Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamedhulumiwa, hakuna. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa, tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza.
Oh, simanzi ziishi baba, upumzike salama, tutaonana tena. Amina.
Kupunga mkono kutuambia kwamba mmenifikisha Chato, angesema, lakini hawezi kusema. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka visiwani Zanzibar, tumesafiri salama kutoka jijini Mwanza na tumemfikisha nyumbani kwake hapa Chato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia hapa, sehemu ambapo baba yake mzazi alizikwa hapa, sehemu ambapo alisomea hapa na sehemu ambapo mama yake mzazi yuko hapa, hata dada yake kipenzi Monica alizikwa hapa. Hapa ndipo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli anafikishwa hapa. Mtazamaji, ni huzuni, simanzi na majonzi ikiwa bado imetawala. Kila unayemtazama unamuona anajiuliza maswali mawili matatu: imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Lakini sisi viongozi wa dini wametuambia kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na subira katika wakati huu ambao ni mgumu sana, na tunaamini kwa sababu Tanzania inapendwa na Mwenyezi Mungu tutavuka tukiwa salama. Tanzania bado inakumbatiwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania bado inatazamwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kama taifa la Tanzania. JPM hawezi kuzungumza tena, rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika anga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza kimya. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwa nao wanapokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wakuu wa ulinzi na usalama unaweza ukaona hapo, na waliweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na Dr. John Pombe Magufuli. Walikuwa wanajua maono yake, walikuwa wanajua namna alivyokuwa anatamani kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa sana. Walikuwa wanajua namna ambavyo alikuwa na shauku ya kuipaisha Tanzania katika mambo mbalimbali. Lakini leo hii Dr. JPM hawezi kuzungumza tena wala hawezi kusema tena, akiwa anaingizwa nyumbani kwake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na tunaamini kwamba katika gumu lolote lile ambalo linatokea, basi Mwenyezi Mungu anatupa wepesi na kutuvusha tukiwa salama. Hata hivyo, tangu tukio hili lilipotokea Machi 17, ambaye rais wa Tanzania wa sasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alipohutubia kwa umma, tumemtanguliza Mwenyezi Mungu na bado ameendelea kutusaidia sisi wa Tanzania katika majonzi makubwa, na tunaamini bado ataendelea kutufunika na kutufariji sisi wa Tanzania ili tuweze kuvuka salama.
Shukrani kwa ajili ya matangazo haya. Mimi ni Sam Maela, nakushukuru sana kwa kuweza kutazama matangazo haya, na nikuage nikiwa hapa nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mola tupe nguvu wa Tanzania, Mola wape nguvu viongozi kusimamia taifa letu. Shujaa ametangulia, mambo mengi uliyofanya.